Naam, uhali gani mtazamaji wa Manara TV, moja kwa moja kutoka maeneo ya Mbezi Beach kumfuata Ricardo Momo, young CEO in town right now. Bwana ni exclusive kabisa, CEO mpya kutoka management ya Wasafi, namtambulisha kwenu CEO young kabisa. Hongera sana.
Acha bana mambo bana sio official bana, mambo ya kiofisi tu hayo.
Hongera sana bwana. Sio official. Vipi lakini?
Sasa mimi mtani wao, kwa hiyo imekuwa ni mambo ya nilio tu.
Basi nikupe happy birthday.
CEO wa Wasafi ni Diamond Platnumz.
Ndio. Happy birthday brother.
Sisi wengine ni waajiliwa wa Diamond Platnumz, lakini kama kuna mambo mapya yametokea basi mtajuzwa.
Kwa hiyo hata wewe yafahamu.
Kuna kuyafahamu, kuna mambo yanabaki kama kifamilia na kuna mambo yanakuwa kiofisi. Sio nzuri. Sasa ni ngumu sana mambo ya familia kuingiza katika ofisi.
Okay.
Kwa hiyo ofisi ina taratibu zake.
Na mambo ya kifamilia yana taratibu zake.
Na ina taratibu zake. Kwa hiyo hilo nimelipokea, shukrani sana, na nafikiri sasa hivi naingia 39.
Basi happy birthday. Miaka mingapi sasa hivi? 39. Umri wa mchezaji sasa hivi. Kibongo bongo.
Kibongo bongo. Hiyo nzuri mimi sifiche. Unajua ukificha umri wako maana yake unamficha nani?
Ndio.
Si ndio? Kwanza nataka nini mpaka nifiche?
Na tumezoea wachezaji ndio wanaficha ficha.
Niogope nini mpaka ufiche? Sawa nzuri. Na hata mchezaji pia.
Ni kweli.
Sababu sisi tunaona Ulaya, wachezaji wa Ulaya wako perfect kabisa umri wao. Mbappe sasa hivi tunajua ana miaka 25.
Kweli.
Mbappe tunajua ukija pale kwa Neymar sasa hivi una 30 na ngapi? Messi 36. Ronaldo 39 kaingia. Umeona ilivyokwenda hivyo?
Naona.
Kwa sababu ile pia inakujengea motisha pia na inakupunguzia mizigo. Kwa sababu unajua mpira ulivyo, mazoezi yalivyo ya mpira, kuna umri hautakiwi kukimbia sana wala kufanya fitness. Kuna umri unatakiwa ufanye fitness, yani uwe fit sana, kuna umri. Alafu kuna umri unatakiwa umaintain. Yani kuna umri unatakiwa kukimbia ovyo, ili unatakiwa umaintain.
Okay.
Yani ule fit wako unatakiwa umaintain. Yani usipoteze ovyo ovyo.
Yaani unakuwa na maprogram maalum.
Kwenye vyakula ku maintain mazoezi yako, yani mwili ule, kwa sababu kuna umri ukifanya mazoezi magumu unajiumiza.
Ni kweli.
Kama hususan ukishakwenda unaelekea utu uzimani. Yani kuanzia 30 kwenda mbele ukifanya mazoezi magumu unajiumiza. Sasa pale ndio kipindi cha ku maintain. Mazoezi kidogo lakini una maintain, yani yanatunzika, yanakaa muda mrefu, unatunza muda mrefu.
Na
Alafu kuna umri unatakiwa ufanye mazoezi magumu sana. Yani uwe fit sana. Alafu kuna umri hutakiwi kabisa kukimbia wala kufanya mazoezi fit huku utotoni sasa huku.
hapo kwenye masuala ya umri hapo.
Huku unatakiwa footwork nyingi sana yani.
Ni kweli.
Footwork ziwe nyingi sana huku udogoni huku.
Ndio.
Alafu kuna umri unatakiwa kuchanganya footwork na fitness 50 kwa 50.
Ndio.
Alafu kuna umri unatakiwa ufike kwamba fitness inatakiwa iwe saa nyingine 60, footwork 40.
Ndio.
Alafu kuna umri unatakiwa iwe footwork 60, fitness 40.
Na kuna umri CEO uanzie 38 kwenda juu.
Kwenda
Kwenda juu. Ni kweli.
sana 40.
Sana ubaini.
Sababu unakuwa utu uzima ile.
Okay, fresh.
Pale pale mwanadamu anakuwa matamanio mengi ushachana nayo.
Ndio. Bwana, moja kwa moja nianze na story ya Gamondi. Mechi mbili, watu wakidai kwamba ndo mechi ambazo zinaweza kumthibitishia kibarua chake kusalia Young Africans baada ya kuwa na mwendelezo ambao kidogo unatia mashaka siku za hivi karibuni za klabu bingwa.
Mechi mbili za klabu bingwa Al Ahly na Belouizdad.
CRB.
Unajua wakati mwingine ubora wa timu yako unachagizwa na mashindano kama haya. Shamba mzuri, kwa sababu unajua kwa ndani Yanga kashaonesha dhamira yake. Misimu miwili, FA mbili, ngao alichukua mara mbili, ubingwa mara mbili wa NBC. Sasa ili watu wauthibitishe ubora wako lazima ukapambane na waliokuwepo bora zaidi. Na nani hao ndo kama hao unaona kina Al Ahly, kina Belouizdad. Kwa sababu watu wengi wakitazama wanaona Yanga na kati mgumu kwenye eneo moja tu. Hata kama akimfunga Belouizdad, Yanga atajika apate pointi moja tu ili aweze kuvuka kwenda robo finali. Sasa wakati mwingine ukubwa unakuja sehemu kama hizi. Yaani pale ambapo watu wanaamini haiwezekani, wewe ndio ukaonesha inawezekana. Ushafahamu vizuri? Kwa sababu ukishika pointi tatu na Belouizdad, ukifungwa na Al Ahly maana yake sasa inategemea wewe na Belouizdad matokeo ya mwisho. Kama akishinda Belouizdad maana yake sasa inategemea head to head mlipokutana. Umefungwa 3-0, Sasa tegemea utamfunga goli ngapi hapa. Umemfunga goli nyingi itakusaidia. Goli chache maana yake itakufanya wewe tena uweze kutokwenda. Sasa uangalie opportunity ulipata. Je, mpaka kufika hatua hii malengo ni kumasta bora peke yake yanatosha au kutoka hapa kwenda sehemu nyingine?
Lakini watu wanavyodai malengo ya Yanga waliompa Gamondi ni kuifikisha timu katika makundi na tayari ameshamaliza.
Hiyo amefika, mengine si extra, lakini mara nyingi mtu anaweza akawa ana plani kubwa ila kwa vipengele tofauti tofauti. Naweza mimi siamini kama ilikuwa malengo Yanga ni kumasta bora. Na mimi ilikuwa ni malengo kwa walichokifanya Confederation. Inaweza kawa waliweka malengo marefu zaidi Yanga. Ila walitaka kwenda kwa plani step by, yani kwamba wewe sema ubingwa afu ndo kwanza hata kwenye makundi hujafika.
Kama step by
Lazima useme kwa wakati ule, sababu Yanga alikuwa anacheza mechi mbili, si ndio? Preliminary huko afu anaanza na round ya kwanza. Kwa hiyo lazima kidogo uweke target. Huwezi kuwaza ubingwa wakati huu mtu umeanza chini huko. Lazima kwanza useme malengo ni ku master bora. Fika master bora unaangalia sasa, je, ili kundi la Yanga kulitazama mpaka sasa hivi ni malengo kwa master bora peke yake? Jibu kwamba si kwa master bora peke yake. Maana yake ukiweka malengo hayo, maana tayari ushajidogesha kwamba wewe huna uwezo wa kupambana nayo uliokuwa nao. Kwa sababu mpaka sasa hivi pointi 5, anaongoza na 5, wa pili ana 6, wa pili ana 5, wewe wa tatu una 5, kuna mtu ana 4 yupo chini yake.
ana sita.
Si ndio? Mtu ana 4. Na hao zimebaki mechi 2. Si ndio? Na wenzi wote hao wameweza kuchukua pointi ugenini. Mfano Al Ahly kachukua pointi 2 ugenini. Belouizdad mpaka sasa hivi ndio kachukua pointi 1 ugenini.
Kachukua kwa Al Ahly.
Na yeye Yanga amechukua pointi 1 ugenini. Si ndio? Sasa inatakiwa upate pointi 4 ili uweze kwenda mbele. Maana yake sasa hapo kwa timu yako unaiangalia jinsi ilivyo na group jinsi lilivyo. Ukiusema hauwezi kuchukua pointi 1 kwa Al Ahly, maana yake sasa wewe bado hujakuwa timu bora. Si umeelewa vizuri?
Sasa nini kifanyike kwa Gamondi?
Sasa kufanyika hapo ni kuonesha ubora wao sasa.
Ndio.
Sababu sasa hivi Yanga ni timu bora na hamna asiyejua hilo. Amethibitisha kama Yanga ni timu bora sababu hata anavyocheza unaona kabisa. Na hata msimu huu wamekuwa ushindi wao kama ukiweka katika michezo 16 waliocheza, basi ushindi wa kusuasua haufiki mechi 3 mechi 4 ndio amesuasua. Lakini mechi zote alizocheza Yanga ni katika mechi 16 wameshinda kwa kibabe.
Moja moja hizi.
Yaani achana na magoli mengi, hata ile performance yao ilikuwa ni ya kibabe. Si ndio? Inaonyesha kama hata jinsi alivyoingia group stage la CAF Champions League ameingia kwa kibabe. Maana akapiga mtu nyumbani na ugenini, kapiga mtu nyumbani na ugenini mara mbili. Si ndio? Maana kapiga ule Al Merrikh huku na huku. Au uko sare huku.
Huko alitoa saa ya Aziz Kidei bila bila.
Moja moja ilikuwa ile bila bila. Lakini kapiga ugenini huku bila bila. Manake na Al Merrikh ya Sudan manake. Tunazungumzia nao na historia kwenye Champions League hii. Timu ambayo nafikiri ile ndo mara kwanza kutoka kwenye hatua ya mtoano.
Ni hatua ya mtoano.
Lakini mara zote huwa anavuka hapa. Sasa ametolewa na nani hatua ya mtoano? Ametolewa na Dar es Salaam Young Africans. Kwa nini isiwe sasa Yanga ndio timu ya kwanza kuizuia Al Ahly wasiingie group stage? Unaionaje hiyo?
Hiyo pia imezungumzwa kwa Al Hilal hiyo.
Wasiingie quarter final.
Al Hilal nakumbuka kama misimu miwili nyuma walikuwa wanaitafuta hiyo tiketi.
Naam, iko hivyo. Yaani kwa nini isiwe yani Yanga ndio timu ya kwanza kwenda kuleta noma pale Misri? Kwamba Al Ahly ndani ya Misri pale anashindwa kufuzu kwenda.
Unadhani inawezekana?
Kwenye mpira inawezekana. Unajua kwenye mpira, sio mpira, kwenye maisha kuna sehemu ukifika yote, ni ukifika sehemu yote ya ushindani, maana yake hakuna anayeshindikana. Ni wewe tu unavyojipanga, na huwezi kuwa bingwa kama huwezi kumfunga bingwa.
Lakini Momo, hapo hapo kwenye Champions League, swali jingine ambalo kidogo linaleta ukakasi ni katika dirisha dogo la usajili. Ameongezeka Joseph Gede pamoja na Augustine Okra. Kikanuni za CAF wanaruhusiwa kucheza hii michezo miwili
Wanaruhusiwa, na ndio maana hata Simba ameenda nao wale. Simba ameenda na Jobe, ameenda na nani?
na funga funga.
Wameenda nao. Ingekuwa ruhusiwa singeenda nao. Na sio pumbavu kuacha watu ambao ushawaingiza kwenye usajili wa CAF. Afu ukawatoe uwaingize ambao hawaruhusiwi. Maana yake wamesajili watu ambao wataruhusiwa kufanyaje?
Na hata ukiangalia sajili zao hawakulenga wale watu ambao tayari washakuwa majina yao yapo kule. Wamelenga watu ambao majina yao hayapo kule. Ndio maana kwamba wamesaini. Na si Yanga tu, timu nyingi pia zimeongeza wachezaji hata huko. Mfano Wydad jua amechukua wachezaji kama 6 hivi jua.
Kweli.
Mpaka kama 7 hivi.
Na yeye kama amefanya kama Simba, ameacha wachezaji wake wawili watatu.
Na watatu wameacha. Sasa kwa nini hawaacha kati ikiwa majina haruhusiwi kwenda kule? Maana yake kwamba inawezekana.
Pengine unadhani ongezeko la Augustine Okrah Gede na upande pia wa Simba hapa Omar Jobe, kitu gani hasa anaenda kukiongeza hususan katika mashindano ya kimataifa?
Kwa Yanga imeongeza upana wa kikosi kwa sababu Yanga ilikuwa wanao best 11. Si ndio? Yaani ile kikosi cha kwanza ile Yanga ilikuwa nacho. Lakini mara nyingi huwa kwenye options sasa za labda imeshindikana sasa kwa wale walioanza. Nani aje alete mabadiliko? Hapo ilikuwa ngumu kwa Yanga. Lakini kuna naamini kwa maongezeko yaliongezeka kidogo wana option. Sinafahamu vizuri kwamba unajua sasa hivi hata kama nitakosa labda mfano kwa Aziz Ki na Pacome pamekosekana, lakini naweza nikapata kwa Okrah. Yaani unapata ile option, unaiona kabisa kwamba akiingia huko unaona kabisa yaani Okrah kuna kitu anakukumbusha alichofanya wekundu wa Msimbazi, unaona anaweza kuongeza kitu kwa Yanga. Kwa Simba nafikiri wametafuta nguvu mpya. Si ndio? Yaani kwa Simba wametafuta nguvu mpya. Unajua Simba wamesajili watu ambao waje walete nguvu mpya, sio kuendeleza, kwa sababu wameamini kwenye wa mwanzo wameshindwa kuonesha hiyo nguvu yao ambayo mashabiki wanataraji. Kwa wanaamini kwenye hawa. Sasa tunaangalia, je, hawa watu uliowaleta waliongezeka, nguvu yao itaweza kufanya kazi kwa nyakati hizi ambazo vilabu vinahitaji nguvu zaidi? Jibu nasema timing mbaya, nyakati mbaya. Kwa Yanga sababu wanao ile best 11 yao haikupanguka, kwa sababu ukiangalia hata msimu kabla dirisha dogo, Mzize ndio alikuwa ana nafasi kubwa ya kuanza kuliko wengine, si ndio? Kwa bado yupo Mzize. Sasa kwa Simba huku alikuwa na nafasi kubwa ya kuanza ni Baleke, si ndio? Kwa Phiri naweza kusema sasa, sababu Phiri alikuwa na nafasi kubwa lakini Baleke. Sasa je, tunaangalia kaondoka Baleke, hawa waliokuja wameingia haraka katika system, jibu nakuta bado na struggle. Kwa sababu maana yake katika nyakati hizi, je, ni nyakati za mtu kumleta mtu wa struggle au nyakati za kumleta mtu aje aingie haraka haraka? Hizi si nyakati za mtu kustruggle.
Ndio swali la wanasimba, wamefanikiwa kwa hilo ama
Yani sasa unajua mchezaji juu mpira huwezi kumdoubt kwa siku chache. Mchezaji mpira unamdoubt kwa msimu kumalizika. Hiyo ndio ipo football. Ile kuna dalili njema kuonesha kwamba anaweza kuwa na msimu bora ama msimu mbovu. Sasa kwa kipindi hiki cha dirisha dogo mara nyingi hatakiwi aje mchezaji ambaye apewe muda. Hatakiwi aje mchezaji kama kustruggle basi iwe ni wiki, yani mwezi mmoja tu, afu baada hapo aingie kwenye system, kwa sababu ni kipindi ambacho ndio tunakwenda mwisho wa msimu. Maana hapa Champions League inakwenda mwisho, NBC inakwenda mwisho, FA inakwenda mwisho. Umeona vizuri hapo eh? Sasa je, mwisho unahitaji uvumilivu, mwisho unahitaji kitu ambacho kimetengemaa, kitu kilichotengemaa. Kwa sababu unaangalia huyo mchukua je mpaka kufika mpaka hii mwezi wa tupo mwezi wa pili jua. Na maana Mei bado miezi mingapi?
mwishoni bado miezi mitatu
Mitatu tu. Je, jinsi ukiangalia performance ya wachezaji mpaka miezi mitatu inayofuata wanaweza kuongeza kitu? Maana yake sasa hicho kitu kiongezeke sio mpaka mwezi wa 4 hapa. Kwa sababu wakati hapo mtu akijitafuta hapa kwenye mwezi wa pili, hawa wenzio watakuacha mbali. Kwa mpaka aje ajipate kisha kuwa bingwa wa ligi, mfano Yanga au Azam, ushatolewa Champions League, ushatolewa nilio sijui kwenye FA. Lakini kwa nini isingekuwa kwamba plani timu yetu tuipangue, lakini sio kwenye dirisha dogo? Kwa nini tusiende nao kwanza hawa? Hawa tumalize kwanza, au kama basi kama nguvu iongezeke, haje tu mmoja akae nyuma yao hawa, ya hawa, ili kwa boost kidogo waone kama kuna mtu yupo nyuma yetu mpaka msimu malizike ndio uanze upya, sababu unapoanza msimu kumalizika maana yake kuna gap la miezi miwili la pre-season pale.
amekwepo.
Kwa mchezaji kama akiwa anajiadapt pale kidogo kidogo mpaka ligi ikija kuchanganya tayari kishakuwa Kiko vizuri.
Lakini huo ni kwa upande wa Simba Sports Club. Kitu kingine ni Azam FC. Kuna Azam ya tofauti sana inapocheza Simba na Azam, Azam na Yanga, lakini tofauti ni Azam na klabu zingine, especially katika hizi mbio ambazo kidogo alikuwa anaonesha Azam anakuja kumwaga alama mbele ya Tabora na timu kadhaa. Unadhani kwa nini nguvu yake na kasi ya tofauti sana anapocheza na Simba na Yanga na hizi timu zingine?
Mimi nafikiri Azam, unajua Azam anacheza ligi kweli. Mimi nakupa hiyo. Azam ligi anacheza kweli. Anacheza ligi kweli kiume kweli yani. Na kauli yangu nazungumza. Na nazungumza kwa sababu kwa uthibitisho wa mchezaji kwa mchezaji. Alichezea Azam, sasa hivi ipo klabu nyingine kubwa. Alithibitisha hilo kwamba ukiwa Azam unatakiwa uchezaji na huku walipo unachezaji. Kwamba ukiwa Azam unacheza mpira kwa 100%.
100.
100%. Lakini ukiwa vilabu vingine yani unacheza kweli mpira lakini haifiki 100%. Yani kuna msaada mkubwa sana ambao unaupata. Yaani msukumo mkubwa sana ambao unaupata.
Majini haya.
Hata na majini wanajua wenyewe namna gani ambavyo huo msaada unaupata. Lakini Azam anacheza kweli, yani ile mpira kweli. Kwa sababu huyo mtu hata wakati yupo hiyo klabu ya Azam kuna namna alionekana kwamba ashamaliza. Yaani kwamba sasa hivi shakuwa tena energy zao isha. Lakini walivyoondoka kwenda Azam walionekana kama ndo wanaanza. Ilionekana ni nguvu kama ndio usema mzuri.
Shafa.
Yaani kama ndo wanaanza wapya na wakacheza kwa mafanikio makubwa sana. Na amekaa miaka mirefu. Wakati mwanzo walishaamini kwamba hawa sasa tayari.
Ndio imeisha.
Na hata yuko mpaka leo kwenye kikosi cha Azam. Basi mimi nafikiri kuna sehemu wasingefika. Wangeonekana nguvu yao imefanyaje? Imeishia pale. Sasa maana yake tushashuhudia mechi nyingi sana za vilabu vingine vikubwa. Yaani game ya kufungwa inaweza ikawa sare. Si ndio? Game ya sare wanaweza wakapata ushindi. Kwa hiyo umeelewa lugha yangu hapo?
Nimekuelewa?
Yaani tumeshuhudia wana kabisa mechi itakiwa fulani nafungwa, alistahili kufungwa. Lakini kwa maamuzi ya kibinadamu game imekuwa sare. Yaani makosa ya kibinadamu game inakuwa sare.
Ni makosa au namna fulani.
Makosa ya kibinadamu game inakuwa sare.
Ndio.
Kwa hiyo ushanielewa makosa ya kibinadamu.
Ndio.
Alafu na game unaona kabisa kwamba hii game itakiwa iwe sare hii.
Apigwe huyo.
Lakini kwa makosa ya kibinadamu watu wanaondoka na pointi 3. Sasa hicho kitu Azam
Kauli yako ya makosa ya kibinadamu.
sasa hicho kitu Azam ndio huwa akipati sasa. Hayo makosa ya kibinadamu hayo mara nyingi huwa akipata. Lakini kuna msimu nafikiri naye alianza kukipata hicho, alikitumia. Watu walilalamika kishenzi yani. Hayo makosa ya kibinadamu. Naye ikanamfavor, inampa naye nyakati. Unajua ukiangalia Azam msimu huu, ukitazama Azam msimu huu, nafikiri hii round ya pili ndio anaanza kuna niliu kurudi nyuma sasa.
Kujiadapt upya.
Lakini kote alikuwa hayuko mbali na Yanga na Simba. Tofauti na miaka yote. Unajua miaka yote Azam, miaka ya nyuma mitatu minne, Azam mpaka ikifika raundi ya pili, yani anagombania top 4 tena huko. Lakini sasa hivi at least unaona kabisa kaachwa na Yanga tofauti ya pointi 9, si ndio? 9 8 7, tofauti ya pointi 7, si ndio?
7.
Simba na maana akicheza kituo chake atamwacha Azam pointi 3. Na 7 si nyingi katika, na bado ukiangalia kuna mechi ya Simba na Yanga wenyewe kwa wenyewe, kuna mechi ya Azam na Yanga wewe mwenyewe kwa wenyewe. Hakuachwa mbali sana. Sasa ndio nikasema kuna hiyo favor ambayo yeye Azam anaikosa ya maamuzi ya kibinadamu. Hiyo inakosekana. Nafikiri kwa mtu anaelewa atanielewa hapo. Na zipo game kibao, mimi na believe game kibao zilikuwa kwamba zingeamuliwa ile kihaki kabisa, basi kuna timu isingekuwa na isingemwacha Azam pointi 7.
Pengine 1 2.
Zingekuwa sange pointi 4, yani mpaka sare ya jana ingekuwa pointi 4 ama pointi 3. Lakini kutokana na maamuzi ya kibinadamu yanatokea mara nyingi sana, maamuzi ya kibinadamu. Wanasema makosa ya kibinadamu. Basi ndio maana ukuta Azam kuna sehemu akifika lazima ashindwe tu.
Na vipi kauli ya kocha wa Tabora baada ya press ya jana akisema kwamba yeye ametokea Ulaya
Ndio maana amecheza vile. Ni kama kudhihaki hivi makocha wetu ama ni modern football siku hizi?
Kueleza ulicho nacho si jambo baya, kwa sababu kwenye jambo sasa hivi imekuwa ni dunia ambayo watu hawazungumzi. Zungumza mwenyewe. Juzi nafikiri Mbappe naye ameanza kujipromote mwenyewe kwenye page yake sasa Instagram, kama unafuatilia. Kwanza aliweka rekodi ya, kwa sababu watu wasemi,
Kwa ameamua
aliweka rekodi ya Mbappe ndio mchezaji pekee alifunga magoli mengi katika ligi tano za Ulaya ya ugenini. Afunga magoli 13 msimu huu. Ameiweka ile rekodi. Kaiandikia vizuri pale tena kaiweka Insta story huko. Anafunga goli la ngapi si la ligi 1. Kaiweka sasa hivi jana, sasa hivi ajipostia. Maana yake ukisubiri watu wakusimulie utaonekana bado. Kwa lazima ujipe mwenyewe kwanza manyama. Ndio maana ameeleza, na kweli ukiangalia Tabora ni timu ambayo ilikuwa inacheza mchezo mzuri sana Tabora. Ukiwatazama upinzani wazuri tu. Na si tu kwa Azam jana, hata mechi aliyocheza na Yanga hapa Dodoma uliona nafikiri ugumu wake ya Yanga aliopata.
walichezea Dodoma.
Mechi ya Simba nafikiri Simba na Mashujaa ile.
Ile Simba ile walitepeta sana, walichezea 4.
Ya Simba ndio ilitepeta, ilipiga goli 4 ile. Na Simba ilitepeta, ndio mechi ambayo hakuwa na performance nzuri na Simba. Lakini tumeona mechi na Azam jinsi walivyocheza, kwamba si timu ambayo ya kuibeza, ni timu nzuri tu. Kwa hiyo wakati mwingine sasa kiwa akizungumza kile ambacho unachoki approach katika timu yako, basi ni muda naye kueleza, jamani, mimi ni natoka Ulaya, kwa na vitu fulani ninavyo, kwa msione kama tunabahatisha au tunakamia sababu ya mechi moja tu. Haya yote ni mipango ambayo ya muda mrefu ambayo labda mmekuwa hamyazungumzi wala hamyaoni. Kwa hiyo si kauli ambayo kusema ya kukebei.
Na swala la Pacome Day ni kama sasa hivi umekuwa utamaduni kwa klabu ya Young Africans kuchagua mchezaji mmoja na kumpa siku husika. Imekuja sasa na Pacome Day, pengine inaashiria nini kwa mashabiki kuweka bridge na kuja uwanjani kwa ajili ya kuwasupport wachezaji na mchezo kwa ujumla?
Ile mara nyingi inakuwa ni yaani ile wanasema ni upendo. Upendo na kuweka ukaribu zaidi baina ya klabu na mashabiki wake. Maanake unapozungumza kitu ukaona kimepata mwitikio mkubwa, inamaanisha kwamba mashabiki wako pamoja na klabu yao. Kwa hiyo inajenga umoja zaidi na inatia nguvu pia kwa wachezaji na viongozi kufanya vitu vizuri zaidi ili mashabiki waweze kufurahi. Unajua kila mtu anapenda kufanya jambo lenye kuonekanwa, si ndio? Yaani hata wewe mwenyewe ukiwa na bibi unatamani ukishamaliza jambo pale uone message nzuri kama bwana, wow, amazing, sijaona kama wewe.
Yeah, kabisa.
Sasa shamba nzuri Ulikopo wapi siku zote hizi?
Message za shukrani.
Yani na miaka kibao sijawahi kufika mlima Kilimanjaro, lakini umenifikisha.
Hatari sana.
Unaona vizuri
Umecheza kama Pele.
Sasa ile sio tu kwenye masuala yale, hata kwenye maisha yetu ya mengine ya nje yale mambo. Kwa hata kwenye mpira pia mchezaji anapenda kuona anachokifanya watu wana support.
Na watu wanasema ukitia bleach Momo unapendeza sana.
Nitaweka mimi bridge, nitasupport hiyo.
Utaweka bleach.
Nitaweka Ijumaa nafikiri.
Na hili swala la engineer naye kuweka bleach, unadhani kiongozi mkubwa?
Nisikize, umenitoa huko, nisikize vizuri. Kwa kiongozi na kama engineer anayofanya anatamani watu apate kama ile support kwa nzuri. Kwa sasa na mtu ukisupport manake inakupa nguvu ya wewe kuzidi kujiboresha zaidi ili uendelee kuwapa furaha wale ambao wanasupport. Kwa hiyo kwa kauli kama ile na watu wakaitikia wito kama ule, itampa nguvu mchezaji, itampa nguvu aliyesema, itawapa nguvu wachezaji wengine pia, itawapa nguvu uongozi wa kuona kwamba kumbe mashabiki tuko nao pamoja. Sasa ili mashabiki hao tuendelee kuwa nao, wanataka nini? Furaha. Basi furaha inatakiwa iendelezwe kufanyika mambo bora zaidi. Kwa hiyo ni jambo jema na support nasema na nimependa na nimesupport pia. Kwa mashabiki watakiwa sana nao wasiangushe kauli na wasiangushe izina ni zao. Yaani hii kana vona media wanasemaga nini, wanaitaga kitu gani katika media? Unisaidie kidogo. Kuna nini? Yaani vitu kama hivi ambavyo vinavyotengenezwa kwa ajili ya kwenda content. Kuna maana nao mashabiki wa support hizi content ambazo viongozi wao wanatengeneza. Maana yake wanaposupport katika hali kubwa, Ndivyo viongozi nao wanazidi kukwaza mambo makubwa kwa ajili ya kuwapa furaha mashabiki.
Simba Sports Club majira ya asubuhi mapema kabisa wameelekea Ivory Coast, sehemu ambapo mashindano ya AFCON yamefanyika na mwenyeji kuchukua takriban siku mbili za maandalizi. Wanacheza na timu ya ASEC ambayo inatafuta walau sare tu kujikatia tiketi yao ya kufuzu katika robo fainali ya klabu bingwa. Nafasi kwa Simba so far, kocha ameshakaa na wachezaji, unadhani ipo vipi?
Nafasi kwa Simba ana nafasi asilimia kubwa sana Simba, tofauti na upande wa Yanga huko. Kwanza advantage ya kwanza, na anamaliza nyumbani, na anayemaliza naye ni mpinzani ambaye pia anawania nafasi. Advantage ya kwanza. Lakini mpinzani ambaye yupo nafasi ya tatu, Simba yupo nafasi ya ngapi? Ya pili. Maana yake ana pointi takriban 5, si ndio? Alafu anayefuata na pointi 4 ndio huyo Galaxy atakayemaliza naye. Alafu anayefuata ana pointi 3 ambaye ni nani? Wydad. Sasa hawa wawili Wydad na Galaxy wanacheza wenyewe. Wanacheza wenyewe. Simba yeye anacheza na naniliu na ASEC Mimosas ambaye tayari ameshapita kwenye group lao. Yaani wote hawa hawawezi kumfikia. Labda mtu pekee atakayemfikia ni Galaxy ambaye atakiwa ashinde mechi zake zote mbili. Atakuwa na pointi 10. Na wakati huo ASEC atakiwa apoteze mechi zake zote mbili. Atakuwa sawa na Galaxy. Afu Simba labda na Simba pia akimfunga na niliu ASEC akimfunga na Galaxy atakuwa pointi 11.
ASEC.
Kwa ASEC umuhimu wa game sio kama hajafuzu. Umuhimu wa game kuhakikisha kwamba anabaki katika position yake namba 1. Sababu ukiwa namba 1 inakusaidia pia kuepukana na vigogo kwa wakati mwingine.
Ndio, na wanasema advantage ya kwanza unaanzia ugenini.
Unaweza kupata ugenini pia advantage ya kwanza. Kwa hiyo ugumu wa Simba kwamba ASEC atataka mawili, pointi 1 ama pointi 3 dimadi kwenda ku nafasi.
Ajihakikishie nafasi
Simba kupoteza ni kitu kibaya kwake kwa sababu sasa kinapopoteza anategemea sasa na mpinzani gani, matokeo ya wapinzani wake hawa kati ya Galaxy na Wydad.
na Wydad
Akishinda Galaxy maki atamsaidia Simba. Simba atabaki na pointi 5, Galaxy atakuwa na pointi 7. Anamaliza naye Benjamin Mkapa. Ushindi wa aina yote ule Simba anamvusha sababu atakuwa na 8, huyu atakuwa na 7. Sababu nzuri. Akishinda Wydad, Simba atakuwa na wakati mgumu sababu kwanza Simba atabaki kuhudu watatu, Wydad atakuwa wa pili na pointi 6. Advantage ya Wydad anakwenda nyumbani kwake kumalizana na ASEC Mimosas.
kucheza na ASEC ambao kwa pengine itakuwa kashafuzu.
Kashafuzu hapo 13 na kishakuwa wa kwanza. Ushindi wa aina yote ule kwa Wydad unamvusha. Sababu Simba hata akimfunga Galaxy anakuwa na pointi 8, Wydad anakuwa pointi 9. Umemfahamu vizuri hapo?
Hatari sana
Inakuwa ni hatari sana hiyo. Kwa cha kuomba Simba kama yeye amefungwa kule, basi ipatikane sare.
kwa Wydad na Jwaneng.
Wydad na Wydad atakuwa na pointi 4, Jwaneng atakuwa na pointi 5. Atakuwa sawa na Simba. Sasa hapo mchezo utakaoamua ni wa Simba na Jwaneng.
Jwaneng
Wydad anacheza na ASEC. Sasa Simba na Jwaneng hapo haitakiwi sare hapo. Akisare akishinda Wydad anakwenda Wydad atakuwa na 7 huko. Sio umeelewa vizuri?
pazito sana.
Kwa hapo Simba kwa hapa Simba mpaka sasa hivi anachotakiwa ni kuvuna alama 4 kama ilivyokuwa kwa Yanga vile. Yaani tofauti mtani wa Simba na Yanga kwamba mtani wa Yanga yeye anaanzia nyumbani amaliza ugenini.
Simba anaanzia ugenini.
Amaliza nyumbani. Kwa hiyo anatakiwa pointi 4 ama 6.
Unaziona Yanga na Simba kufuzu robo finali?
Yaani maana yake kuziona njia sipo. Yaani naziona sababu njia sipo. Ukisema sioni maana yake kitu ambacho hakiwezekani.
Ndio.
Ingekuwa labda mfano Yanga pointi zake hazimfikishi kwenda, ningesema sioni. Si kitu hakipo. Lakini kinaonekana kwamba Yanga akichukua pointi 4 anavuka, Simba akichukua pointi 4 wanavuka. Sasa kwa nini useme sioni? Maana Yanga ana nafasi ya kufuzu, Simba ana nafasi ya kufuzu. Kilichobaki ni wao wenyewe sasa nini watafanya wapate hizo pointi 4.
Sasa Yanga lakini wanasema kwamba wao hawadekideki, kama leo wanaingia mzigoni, lakini mechi za Simba zinaahirishwa.
Hii nayo ni mbaya sana hii kwa sababu kwanza mpira ndio maana umewekwa umri maalum wa kucheza mpira, maana yake unahitaji uwe na nguvu zaidi. Mpira si jambo la break, si jambo sana la mapumziko. Ndio ukiangalia Katika moja ya maelezo ya Roy Keane alimzuia mwanae kucheza kwa sababu anasema unapoingia katika mpira baina wewe na familia yako, yani kukaa ile ni muda mchache sana.
Okay.
Kusema mzuri, kwa sababu mfano kama hapa, mfano unamaliza tu mfano ile tapu unamaliza tu ile nini ile mashindano ligi mfano mwezi wa 5, kwa wale Ulaya wale wana Euro mwezi wa 6. Kuna toka kambini kwa wale national team wanaingia kambini national team. Unakwenda Euro kwa timu zinafika mpaka finali mwezi wa 7 hizo.
Unatoka huko unarudi kwenye ligi.
Wakati umefika finali mwezi wa 7 kuna wazee huku tayari wanaanza pre-season ambao wasioitwa. Wanapoikizo baada hapo wanaingia tena pre-season.
Ndio.
Sio naelewa vizuri. Msimu tena unaanza tena upya. Kwa hiyo yani break yako labda kipindi kile ambacho hakuna mashindano yote kimataifa, pale ndo unapumzika at least tena mwezi huu mmoja. Lakini katika mwaka mzima miezi 11 yote unatumikia. Ndio maana football inamtaka mtu mwenye mwili mdogo kuanzia 17 mpaka 29. 30 ukifika tu kuna 31 hapo ni legend tena. Yaani kwamba sasa pale nguvu zako tena hazikuruhusu tena wewe kutumika muda mwingi. Ushafahamu mzuri eh. Sasa ukiona klabu inapewa muda mwingi wa maandalizi, hapo kuna tatizo na hatuweza kukua namna hiyo.
Na nimeona baadhi ya posti ni kwamba timu zingine za ligi kuu zinasafiri umbali mrefu sana.
Sana na
Mfano mzuri ni kama tuseme Ihefu amesafiri kaenda Mbeya, ameenda Mwanza kama sikosei.
Mwanza
Anatoka hapo anaenda Bukoba kucheza na nani na Kagera.
Bukoba kucheza na
Akitoka hapo kesho kutwa ana mchezo na Mashujaa Kigoma.
sasa ndani ya wiki hiyo.
Ndani ya wiki ana mechi tatu na ni kwa basi.
Mbona zailishi hizo mechi? Sasa kwa nini mtu kashindwa nini kucheza Jumapili mechi? Jumapili acheze mechi, maliza hapo, sababu anaondoka leo, nafikiri anaondoka usiku wa alfajiri.
Wameondoka alfajiri.
Haya, anaondoka alfajiri ya leo Jumanne. Washinda nini kuondoka mfano kucheza mechi Jumanne, Jumapili ile wakamaliza, Jumatatu asubuhi wakafunga safari labda mfano, wakarudi mpaka nani mjini, wakaruhusiwa kwenda labda makwao, wakajiandaa na safari, afu alfajiri ya leo wakaondoka. Kuna ubaya gani? Kwa sababu haya kutoka hapa mpaka Ivory Coast jua sasa hivi masaa 9 tu, tena moja kwa moja ndege, si ndio?
Masaa 9. Ndio.
Huu mpaka Cote d'Ivoire mnaingia Jumanne kama leo Cote d'Ivoire, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa.
Ijumaa mechi.
Mchezaji kisheria anatakiwa apumzike masaa 48 mpaka 72, mpaka siku 2 mpaka siku 3. Na kuna wakati mchezaji ukifika sio muda wa kupumzika. Kuna wakati mchezaji ukifika, yani ufiti wake anaupatia kwenye mechi.
Sasa nadhani shida iko wapi? Kwa nini itokee kwa upande wa Simba?
Yaani shida kwamba inaonekana, yani shida ilivyo, mimi ninachokiona mimi, kuna urahisi sana, kuna urahisi wa mawasiliano baina ya viongozi wa vilabu na viongozi wa shirikisho.
Shirikisho
Yani kuna ushirikiano mkubwa sana, yani kuna ile urahisi.
mkubwa sana. Ndio.
Sasa jambo lolote ambalo linaongoza, linashikilia jambo ambalo ni kubwa, likiwa ni rahisi kuingilika, basi mambo yanakuwa
Wanasema Simba kwa sababu anasafiri na Yanga anacheza.
hata kama safari inategemea mechi inacheza lini. Ni Ijumaa mechi. Sasa tuangalie kutoka Ijumaa mpaka Jumapili. Kuna Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa siku ya 5. Maana naangalia wameondoka alfajiri leo Jumanne manake. Ina maana mpaka jioni wale washaingia Ivory Coast. Hapumziki jioni. Pumzika jioni, wana Jumatano, wana Alhamisi. Wana siku hizo mbili. Kilishindwa nini kucheza Jumapili? Utasema wewe utachoka. Utachoka unacheza jua ngapi wewe? Uko mbona? Sisi tunao 30. Si ndio?
Ndio.
Unajua maana kucheza wachezaji 30?
Rotation.
Liverpool alikuwa na mechi klabu bingwa dunia, nakupa hii. Alikuwa na mechi klabu bingwa dunia Liverpool tarehe 23 Disemba. 23 26 Disemba.
December.
Alafu ana mechi ya Carabao Cup tarehe 24 Disemba. Siku mbili. Liverpool kwamba mtapiga hapa hii klabu bingwa dunia, hii hapa ni Carabao. Ikabidi Liverpool wakao waliamua tu kwamba sisi hatuwezi kucheza Jumaa tarehe 24.
Mazoezi mnamaanisha.
Sasa walilalamika, klabu alilalamika kwa bodi ya ligi, haiwezekani sio nini, akamwambia hiyo mtacheza tu. Basi Liverpool chofanya wao wakaibakisha timu B. Timu B ya Liverpool ikacheza Carabao, Timu A ikaenda Qatar kucheza klabu bingwa dunia. Liverpool akapigwa 5, akatoka kupigwa 7 msimu huo, wakubwa akapigwa 5 pale na wadogo wake wamepigwa 5. Baada ya hapo Liverpool anakwenda kumpiga mtu 2-1, sio anaingia finali anakwenda kuchukua klabu bingwa dunia. Sio, umeelewa hapo sheria?
Kuelewa
Tena klabu inakwenda kuwania klabu bingwa dunia. Kuna wakati unajua kuna jambo la kinchi na kuna jambo la kinchi.
la kidunia.
Nchi katika football ni national team tu. Ndio inahusiana hivyo. Ushaona vizuri eh? Klabu ni sababu klabu ina mkusanyiko wa kila nchi. Sasa ukitia jambo la klabu katika kinchi una maana uhujumiwe. Sasa mfano kuichukulia basi Simba au Yanga kama timu vile kutoka Tanzania, lakini na Zambia mule na kifua samani jamani. Kuna Zambia mule, kuna Kongo mule. Alafu na hizi nchi ambazo tunacheza nazo, mfano kama sasa hivi uichukulie mechi ya Yanga labda mfano au ye Simba na Ivory Coast kule kama kinchi. Sasa mna Ivory Coast huko. Unaonaje hilo jambo? Ndio maana mwanzo ulikuwa inapigwa nyimbo ya taifa kwenye mechi za vilabu. Wakatoa ile FIFA. Zamani ndio kunapigwa nyimbo za taifa kwenye mechi za vilabu. Zamani. Lakini wakatoa kwa sababu kuna mchanganyiko wa nchi tofauti tofauti kwenye klabu moja. Kwamba hii ni jambo la klabu tu. Sasa kwa nini Uingereza singesema no, sababu hii mechi ni ya kinaniliu, ni ya kidunia hii. Liverpool anaenda kucheza klabu bingwa dunia, maana akiwa bingwa ni England itakuwa mabingwa.
Amewakilisha.
Sio England, ni Liverpool kutoka Uingereza ndio mabingwa Liverpool, haiandikwi England pale. Pale inacho link ile inakuwa yani inachokuwa ni ligi yenu tu kwa ligi bora zaidi. Umeshafahamu vizuri? Kwa maana yake sasa pale wakamba mtacheza hapa, kwa mtachagua wenyewe. Mcheza mcheza. Wakapanga watu wadogo. Afu timu kubwa kaondoka zake. Maana yake nini? Maana yake si una room. Timu ina room ya wachezaji 30 wale wamesajiliwa wale. Pia ina room nyingine ya wachezaji kutoka B kuongezewa. Si umeelewa? Na kwenye kikosi cha mechi wachezaji 18. Toa 30 wa toa 18, wabaki wachezaji wangapi?
Tabaka wachezaji 13 hapo.
Si ndio? Au 12 inabakia. Si 12 hao. Na maana wewe unaweza kufanya rotation na wachezaji wako. Kwamba atacheza kikosi hichi, atacheza, nitachanganya kidogo chama nani, nitacheza dakika ngapi nitamtoa kwa ajili ya kujiandaa safari kwenda. Kwa maana yake hapo kuna mawasiliano, yani sio serious, kuna mambo yani kuna mwingiliano ambao sio mzuri mwingiliano. Sheria inatakiwa bodi ya ligi iwe bodi ya ligi, kiongozi wa mpira awe kiongozi wa mpira. Hakuna mawasiliano ambayo kirafiki wala kinanilio. Ikitoka sheria imetoka.
Tumalizie na la mwisho. Klabu ya Ihefu ni kama basi limewaka sasa baada ya ujio baadhi ya wachezaji kutoka Singida Fountain Gate, ongezeko la Maruf Shakei, Morris Chuku na yule striker Rupia. Sasa mechi ya pili mfululizo anachukua alama zote 6 na ugenini. Pengine ongezeko hilo linaweza kuifanya Ihefu ikarejea top 4 kabla ya kumalizika kwa ligi kuu.
Upo sababu hata ukiangalia juzi kwa pointi 16 ameshinda jana ashafika 19. Na alikopo top 4 ni Costa ya pointi 23.
Kama alama 4.
Kwa alama 4 tu. Unajua ubaya gap kubwa la NBC Premier League ni baina ya wa kwanza top 3, wa kwanza, pili na watatu. Ndio imeweka gap kubwa. Tena mara nyingine ni hawa top 2 tu.
2 na 3.
Mara nyingi top 2 tu. Ndio waga ndio ni wa kwanza na pili.
Wana gap yao.
Wana gap yao. Ndio wameacha mbali hao kuanzia mwisho. Lakini ukiangalia mara nyingi NBC mtu ambaye anashuka mkia sana pointi 8. Kuanzia pointi 8 mpaka 23 ni tofauti ya pointi ngapi? Ni tofauti ya pointi kama 14 tu.
15.
No, 15, si ndio?
5 ndio.
Katika mpira ni ndogo sana hizo. Kwa maana top 4 ya NBC sio kujivunia nayo. Ni yenye kubadilika mara kwa mara, sababu timu hazijachana mbali sana. Ndio maana hiyo unaweza ukamkuta mtu katika mechi 5 yupo danger zone, akishinda tu mechi zake 3 4, ule ukamwona yuko safe, ndio anakuwa danger zone. Ishara nzuri kwa sababu watu hawakuachana mbali sana. Kwa hiyo kwa Ihefu nafikiri Pia hata utawala mpya ulivyokuja, nguvu mpya imekuja, na wakati mwingine unajua mpira wa Tanzania pesa tu. Na kuna nguvu imeongezeka pale ya kifedha zaidi. Sio bwana, imeongezeka nguvu ya kifedha kwa utawala umekuja pale. Pia kuna nguvu ya wachezaji, kuna nguvu mpya ya benchi la ufundi. Kwa ukiunganisha zile nguvu zile unapata motisha ambayo ni kubwa sana, ambayo itamfanya mtu, kila mtu yupo tayari kuitumikia klabu yake. Na uzuri, kumbuka hiyo nguvu ya kifedha iliongezeka, kuna pala imepoteza nguvu, kuna pala ilipoteza ambayo kuna level aliseti ya ile timu iliyotoka, yani kwamba ni level ya timu kuwa kubwa, na hata msimu huu umecheza mpaka Confederation, ni level kubwa. Kwa unachukua timu ambayo imekuwa na level ya, yani yeye level yake ni kuto kushuka daraja. Maana Ihefu ilikuwa wanacheza humo kuto kushuka daraja. Kwa hiyo unapochukua lazima uje ubadilishe ile hali ya kuweka katika level ya timu kuwa kubwa. Sasa nafikiri ndio wanachokifanya hapo. Kwa sasa na timu inakuwaje kubwa? Lazima kisha kwamba unapata matokeo. Si matokeo katika mechi tano umeshinda moja, umedraw tatu, umefunga mbili. Katika mechi tano basi at least umeshinda 4, umedraw moja. Kwa hapo timu ndio inazidi kuogopeka, inazidi kwa mtu atakisikia bana Ihefu na jamani Ihefu sasa hivi tujipange uwe vizuri.
Pazito.
Nafikiri ndio hicho kinatengenezwa, na kitengenezwi tu labda nafikiri labda kwa performance peke yake. Lazima pia kuna maneno mazuri kutoka kwa mwekezaji inakwenda kwa wachezaji.
Shukrani sana Young CEO.
Nashukuru. Asante sana.
Bwana mtazamaji wa Manara TV, niko na Ricardo Momo, birthday boy, siku hii ya leo kupata nondo mbalimbali kuhusiana na michuano ya klabu bingwa ambayo inaenda kurindima wiki hii kwa upande wa Young Africans ambaye anacheza Jumamosi dhidi ya CR Belouizdad katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini pia mnyama Simba Sports Club siku ya Ijumaa atakuwa na kibarua kizito sana dhidi ya ASEC Mimosas. Je, mtazamo wako unauonaje Simba na Yanga kuvuka hatua 16 bora? Mimi na tufahamu wote, tuendelee kusubiri kupitia page za Manara TV. Kuanzia muda unaofuata tukimfuata sasa Young CEO, tutakuwa tunapita kwa nani?
Mje kwa adabu zenu.
Na tunapita kwa nani?
Kuna msaidizi wangu anaitwa Sheikh Dedi, atakupeni namba zake, mtakuwa mnampigia simu.
Na tunaokota.
Makoto yapo.
Nikushukuru sana mtazamaji wa Manara TV, mpaka wakati mwingine.